Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, unaweza kujiuliza vitu vingi kuhusiana na superstar, yani namzungumzia msanii wa kizazi kipya au msanii wa kimataifa Harmonize. Mbona siku hizi au kuanzia Disemba mpaka Januari amekuwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya, lakini Harmonize bana, kama unavyojua ni mtu ambaye hakati tamaa, akiamua kufanya kitu au akiamua kutafuta kitu chake mpaka hakikisha amekipata ili aweze kupumzika kwa hicho kitu ambacho alikuwa anakitaka, labda amekipata ndo apumzike. Sasa bwana Harmonize, kama unavyojua, Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana soka, alikuwa anapenda sana mpira na alikuwa anatamani siku moja aje kucheza mpira, lakini ilikuwa ngumu kwake sababu aliona njia ni ndefu sana ya kuja kutoboa kwenye soka. Akamia kwenye mziki, na kwenye mziki bwana kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize alipitia changamoto mbalimbali, lakini kama ameshikwa na Diamond Platnumz, wengi anapenda kumuita Simba. Baada ya kushikwa pale bwana Harmonize hakuchukua muda, alifanya vizuri zaidi mpaka sasa hivi tunamfahamu kama au CEO wa Konde Gang bana. Mpaka sasa hivi anamiliki lebo yake ambayo inafanya vizuri zaidi kwa wasanii kama Ibra, mpaka sasa hivi wako chini yake navyoongea na wewe, mpaka sasa hivi anafanya vizuri bana. Sasa unavyojua Harmonize amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na mimi nikaona sio mbaya sana nikujulishe kuhusu hili. Harmonize bana, ukiachana na mpira, ukiachana na muziki, sasa hivi bana Harmonize anacheza mchezo wa kimabosi, wengi wanaita mchezo wa mataita, ambapo Harmonize sasa hivi anacheza golf na mpaka sasa hivi anaonekana anafanya vizuri. Watu wengi sana hamjui kuhusu Harmonize. Harmonize bana akiamulia au akiwa ameamua kufanya kitu chake, mara nyingi anafanikisha kwa sababu ana juhudi na kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kama unavyoona hapo kwenye video bwana, Harmonize anazidi kufanya vizuri sana kwenye mchezo wa gofu na anaonekana hivi karibuni atakuwa anafanya vizuri sana kwenye mchezo wa gofu, ataenda kushindana na mabosi huko bwana. Kama unavyojua mchezo wa gofu ni mchezo ambao unapendwa sana na watu ambao kidogo wanajiweza kimaisha na watu ambao labda walizaliwa wanapenda mchezo kama huo ndo wanacheza, lakini mara nyingi sana mchezo huu unachezwa na watu ambao wana pesa na wanaishi vizuri. Tuambie wewe unamwona wapi Harmonize mchezo wa gofu? Aache tu arudi kwenye muziki au aendelee tu kucheza, kwa sababu ajui siku moja itamsaidia au itamsaidia kwa upande gani? Kuna kitu ambacho utakuja umuingizie kitu kama hicho. Wewe tuambie mwana Bina Update kwenye comment hapo. Kwenye platform zote tunapatikana kama Bina Update. Fanya kusubscribe, kushare, comment ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu bwana. Bye bye mwana Bina Update.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.